Amekuzoea kwenda kuunga mawe pale. Hapa kila kitu kinauzwa. Kila kitu unafanya. Kila kitu kinauzwa. Leo watu walikuja kutafuta miwa ya kununua. Nikamwambia chukueni nini peli changu kwanza. Chukueni. Huku nilishatoa miwa yote. Nilishaitoa yote. Tulishakula washirika wote. Kila mshirika mwenye uwezo wa kula miwa, kula miwa. Zaidi ya miezi mitatu. Miezi mitatu yote iliyopita washirika walikula miwa kila anachoweza. Sasa leo anakuja mtu anataka miwa. Anambia ingia mle, wewe nipe changu kwanza. Niweke mfukoni. Maana mimi wakati napalia na kula. Nakula vya hela. Kila kitu kinauzikana hapa Dar es Salaam, kila kitu kinauzikana huko kwako uliko unakoishi. Kama unaona hakiuzikani huku, hata maji unanunua, takataka unalipia, kila kitu unalipia. Huwezi kutoka hapa na barabarani bila kulipia, lazima ulipe nauli. Labda mikoani kuni hazilipiwi na maji hayalipiwi. Lakini sidhani. Kwa hiyo anasema Paulo amejifunza kuziniwa, amejifunza matatizo mengi. Ishi na uendelee kuwa na maisha ya uchaji wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Korinto wa kwanza 15:57 tusome. Ishi na uendelee kuwa na maisha ya uchaji wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Soma Korinto wa kwanza 15:57. Unajua neema ya Kristo inafanya watu waishi. B, tuwe na harufu ya kumjua Yesu Kristo, harufu ya manukato. Kwa maana sisi ni manukato ya Kristo. Hatutakuwa na nafasi ya kunungunika, hatutakuwa na nafasi ya kulalamika, unalalamika watu. Hata Mungu mwenyewe akiona malalamiko anakuacha kwanza, anasema huyu hana shukrani. Kinyume cha kunungunika au manunguniko au malalamiko ni shukrani. Mtu mwenye shukrani hutosikia akilalamika hata siku moja. Haliziki mtu wa malalamiko, haliziki mtu wa manunguniko, haliziki. Lakini mtu wa shukrani maana yake anazalisha vitu vingine. Wewe unaona jengo la kanisa lilipanda haraka ili kanisa hili, ukafikiri ni hela za Freemason. Sio za Freemason. Tena nilikuwa natembea kwa mguu na gari nimepaki nyumbani kwa muda wa miaka 6 nimepaki nyumbani. Utatembeaje na gari wakati kanisa halijaisha? Yaani kila siku 20. Hii inakimbiza gari. Kimbiza gari, kimbiza gari. Mpaka watu wananipa lift na nauliza. Inaonekana wewe mchungaji, wewe ndio mchungaji wa kanisa. Ni gorofa, ni nyumba, ni nyumba chini. Nasema sio gorofa. Hii isipokuwa tu imeinuka kwenda juu. Maana wakija kuona nondo hizi za chini na kwenda juu wanafikiri gorofa. Kumbe sio gorofa. Nini? Watu wa kila aina wanasapoti kazi ya Mungu ili iende. Lazima niwaombee kwa Mungu. Mungu abariki hao wanaonisapoti. Maana mimi ni hela ya kujenga kanisa yote ningeitoa wapi? Ningeitoa wapi hiyo? Maana hesabu mali nilizokuwa nazo zilikuwa hazidi milioni 100. Yaani kaona jengo lenyewe linataka milioni 300, 400. Sasa mimi nitajenga kanisa la ngapi? Kila kitu niwe nalipa, kila kitu niwe nalipa, kila kitu niwe nalipa. Lazima niingie kwa marafiki. Na marafiki wanajua, bahati nzuri wengine wana WhatsApp, Mungu awabariki. Wengine wana Facebook, Mungu awabariki na simu kubwa. Mungu awabariki, wainue sana. Mzidi kufanya kazi ya Mungu, mtalipwa muda sio mrefu.